Kipaumbele namba 1, kwa sababu tunataka kwa kweli kwa dhati kama nchi kupunguza vifo vya mama na mtoto. Hiyo ni lengo mahususi la nchi, na ndio maana msukumo wa kuleta hizi fedha ni kwanza kabisa kutengeneza huo msukumo. Hatuwezi kuwa na msukumo wa kutaka watu wafe. Uongo jamani, eh? Kufua ni sawa, lakini kwa sasa kwani watu hawafui? Kwa hiyo tukianza kwa kuboresha huduma ya mama na mtoto ni muhimu. Kwa hiyo mimi nawaomba sana, na maombi yangu ni agizo lile jengo pale ikifika tarehe 30 mwezi wa 3 tukabidhi, sawa? Lile jengo pale tarehe 30 mwezi wa 3 likabidhiwe likiwa limekamilika, na ikiwa limekamilika mpaka walkways na nini, yaani mtu awe ana access ya kwenda pale, kwa sababu mama mjamzito hawezi kusukumwa kwenye mvua kama au kwenye jua ile anakimbia. Tunataka kuwe tayari na nini na walkways kuingia pale. Tarehe ngapi? Kwa kama mkandarasi mlimwekea utaratibu wa tofauti, hiyo futeni, mkubaliane tarehe 30. Kama kuna ukwamishaji wa jambo, muende mkarekebishe. Mkuu wa wilaya, katibu tawala, tengeneza kamati. Nimeona afadhali mfanye hivyo, tengeneza kamati kila Ijumaa na Jumatatu ipite, kwa sababu hatuna kazi nyingine. Lakini hapa una huyu mtu wa HR yuko wapi? Afisa utumishi yuko wapi? Wewe ndio mkuu wa idara.
Naam.
Wewe unafanya evaluation ya project. Wewe si ndio unasimamia manpower?
Naam.
Si unasimamia performance appraisal?
Naam.
Unawajazisha fomu.
Wanajaza.
Wakijaza ya performance appraisal, kwa nini ufanye project appraisal? Performance.
Project appraisal anafanya afisa mipango.
Kwa nini afanye maafisa mipango na wewe ndio mwenye rasilimali watu? Kwa sababu performance appraisal na project appraisal form inatakiwa iratibiwe na mtu anayemsimamia mtu. Yule anasimamia, hawezi kusimamia performance. Yule anasimamia matokeo ya jumla ya mradi. Wewe unatakiwa kusimamia utendaji wa mtu mmoja mmoja kwenye mradi, si ndio?
Sawa.
Unafanya?
Tunafanya.
Lete fomu moja uliofanya.
Siku hizi tunafanya kwenye nani? Kwenye online.
Nisikilize bwana, hamna mfumo unaosimamia miradi. Wewe rasmi na mfumo unaosimamia miradi kwenye halmashauri. Unafanya?
Mfumo wa utendaji wa sasa tunafanya online.
Nisikilize bwana.
Na
Umenisikia nilichosema? Hapa kuna mambo mawili. Huu ni mradi. Kuna watu ambao wanakuwa task kuusimamia. Hawa watu wanatakiwa wawajibike kwa nani? Kwa wakuu wa idara zenye miradi. Kwa mfano hapa kuna DMO ndio mwenye mradi. Lakini wale watu wanaotekeleza ule mradi, bosi wao, mwajiri wao anayosimamia ajira yao ni nani? Ni mkurugenzi. Anayoratibu shughuli za ajira ya utumishi kwa niaba ya mkurugenzi ni nani?
utumishi.
Wewe kwenye kuwasimamia hawa wote, hilo unalifanya?
Tunafanya.
Unalifanyaje? Nataka nijue.
Huu tunachofanya huwa tunaangalia rasilimali zilizopo alafu na muda ambao tunakuwa mtu amepangiwa kulingana na kutekeleza kulingana na rasilimali zilizopo. Kwa hivyo ikitokea kuna kushindwa kumiti yale malengo kwa wakati, ndio huwa tuna wakati mwingine tunaenda kwenye, tunajua shida ni nini, pengine uwezo, tunafanya nani tathmini, pengine huyu mtu anashindwa kutekeleza majukumu yake.
Unajuaje shida? Hapa mlishafanya tathmini.
Hapa ilikuwa
Kwa nini? Mkandarasi ameingia mkataba lini?
Jana
Mwezi wa ngapi?
Tarehe 23 mwezi wa 8.
Mwezi wa ngapi? Anatakiwa kukamilisha lini?
Kwa mkataba wa kwanza ilikuwa inatakiwa kukamilika tarehe 23 mwezi wa 12.
Wewe umeshafanya hiyo tathmini?
bado. Huwa tunafanya vikao vya nani?
Wewe si umesema huwa mnafanya.
Huwa tunafanya vikao vya nani vya site meeting.
Wewe hayakuhusu mambo ya site. Wewe sio engineer, wewe sio mtu wa procurement, wewe sio mtu wa mipango, wewe ni mtu wa rasilimali watu. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, mnafanya?
Mheshimiwa, hapa tuna mkandarasi, na ndio maana sisi sasa hii appraisal tunayoifanya sisi na
Nisikilize bwana. Naomba nisikilize vizuri sana. Wewe mkandarasi akiwepo, nyinyi hamgusi site.
tunagusa.
Mnakuja kufanya nini?
Tunagusa kupitia kwa mhandisi.
Ni nani anayetengeneza mazingira ya kumratibu mtendaji kwenda kutimiza wajibu wake kwenye mradi?
Sasa hivi tunacho kitengo cha ufuatiliaji katika na tathmini utekelezaji wa miradi, ambacho mwisho wa siku wakifanya, kunakuwa na timu ambayo inafanya hiyo, inakuwa inapita mara kwa mara, ambayo wanatuletea kwenye vikao vya management.
Kitengo cha ufuatiliaji kinafuatilia nini? Wewe unakuwa unafanya nini wakishakuletea?
Tunakuwepo kwenye management, tunakuja kujua ni wapi kuna matatizo, alafu tunaingia.
Hapa tarehe 28 mradi utakiwa kuisha, wewe umefanya nini?
Tulikuwa bado hatujafanya tathmini hiyo, lakini tulikuwa bado tulishafanya hata kikao cha management, yani ziara ya management.
Hivi unaelewa ninachokuuliza na unachonijibu? Eh? Nimekuuliza swali rahisi kabisa. Nimesema hivi, tunategemea wewe mtu wa rasilimali watu utusaidie. Kama mtu amekuwa task kusimamia mradi A na akaambiwa bwana mkandarasi ni huyu, wewe mmefanya kila kitu, mmefanya mmetangaza, wameomba, mmechambua, mmesema mkandarasi anayefaa ni huyu. Wewe unasema kupitia CMT, mimi kama memba ambaye nina wajibu wa kumsaidia mkurugenzi kuratibu manpower au human resource, si ndio? Na kuandalia fomu hii, kwa sababu hapa sio swala la mfumo, sio swala la nchi. Sehemu nyingine walipoletewa fedha kama hizi wameshamaliza na watu wanatumia miundombinu, si ndio? Kwa hiyo tatizo ni la wapi? Umenielewa? Na kwa hiyo kwa sababu matatizo yalingani kutoka sehemu moja na sehemu nyingine, wewe unatengeneza mfumo, na mfumo wako unaotengeneza kama mtu wa rasilimali watu ni kumjazisha fomu ya commitment, inaitwa commitment form, kwamba mimi mtumishi ambaye ninawajibika kwa jukumu hili, kwa kazi hii niliyoifanya, nathibitisha kwamba imefanywa kwa kufuata utaratibu na italeta matokeo yanayotakiwa mwishoni. Umeelewa? Unafanya
Tulikuwa tujafanya hivyo.
sasa. Mbona muda wote nakwambia unaniambia tunafanya tunafanya, wakati unielewi ninachosema?
Nimekuelewa. Nilichukua
Na mwishoni namwambia sasa, kwa sababu wewe ndio ulio nani na wewe tayari kwenye CMT, mimi nakupeleka sasa kwenye CMT. CMT iridhie kwamba timu ya usimamizi na ufuatiliaji itaongozwa na waliosimamia mchakato wa kuanzia kamati ile mnaita bodi ya manunuzi, si ndio? Bodi ya zabuni, kwa sababu wajumbe wa bodi ya zabuni hawafanyi kila zabuni wale wale, uongo? Si mnateua kutoka na au ni wale wale? Kama ni wale wale mwa komiti, kwa sababu wanawezaje wakatangaza zabuni alafu wakatuachia sisi tusimamie matatizo walioyachagua wao? Sehemu nyingine unaenda unakuta wamemweka mkandarasi, baada ya miezi miwili anasema sina pesa. Wapo walioshughulika kwenda kufanya evaluation na kuthibitisha kwamba huyu mtu ana qualify kufanya nini mradi. Hapo anayekuwa ametukosea ni nani?
Wale waliofanya evaluation.
Sasa nani anawasimamia na nani anawachukulia hatua? Unasikia? Unaanza lini?
Tunaanza mara moja leo.
Mara moja.
Kuweka utaratibu.
Haya, mkurugenzi, hapa mradi utakiwa uwe umeisha. Sasa nini shida? Zile document mmeangalia nyinyi jamaa?
Mkataba, lakini wakaomba kuongeza muda.
Kwa nini wameomba? Tatizo nini? Kwani wakati wa kuingia mkataba kulikuwa hamna hela?
Lakini pesa tunayo ya akaunti.
Kulikuwa na shida gani mpaka leo waje kuomba extension?
Shida kubwa ukiangalia ni upande wa mkandarasi, kwa sababu kuna mkandarasi
Kwa nini mnampa extension kama mmejua na shida?
uwezo wa kufanya kazi anao, lakini unajua management zetu za Kiafrika unakuta kazi za kampuni na inashikwa na mtu mmoja. Sasa kuanzia mwezi nafikiri wa nane, wa tisa, mkandarasi alikuwa anafanya miradi mingi katika halmashauri yetu, na mingine ilikuwa imesimama, tumeacha kufanya naye kazi. Kwa hapa anaendelea toka mwezi wa nane baki, nafikiri anaumwa yule mkurugenzi wa kampuni bado
Tatizo ni nani?
kampuni,
Wewe una tatizo gani? Kwa nini unaendelea kumextend wakati una uhuru wa kwenda? Ingekuwa wewe umechelewesha malipo, angekuja kudai fidia ya kuchelewesha, asingedai.
lakini kwa sababu kulikuwa na room ya kuomba nafasi ya kuongezewa extension.
Anasema hivi, room si iwe na reason. Yaani room inawekwa tu open kwamba tunaweka room tu kwamba huyu acheleweshe ili aongezewe. Room si inakuwa na reason. Sababu ya msingi ya kumuongezea ni nini?
Mheshimiwa,
Yeah.
kwa niaba ya mkurugenzi kwamba kuna ile
Kiwandani.
Bati zilikuwa ni geji 72 au geji 10?
Hapana, geji 28 ambazo natakiwa.
Aliagiza kiwanda gani cha kukawa na changamoto?
Yamekuwa akisema kwamba apewe maelekezo mwenye mkandarasi.
Uliagiza kwenye kiwanda gani?
Niliagiza ara kwa nafikiri toka nimeanza kufanya kazi hapa, sawa, toka mwezi wa 12, sawa, mimi nilikuwa nishapiga kenti na nilikuwa nimeshaagiza hizo bati zije
Shida ikawa nini? Na kuuliza swali rahisi. Wewe mkataba umesaini lini?
tarehe 23 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ukaagiza mwezi wa 8 zikaja leo.
Hapana,
Kwa nini umeagiza mwezi wa 12 na sio wa 8?
wakati tunaanza mradi kulikuwa kuna kazi zile za awali za kipaumbele, sawa, kulingana na fedha ambayo nilikuwa nimepatiwa. Kwa hiyo nikaanza na ile hatua ya kwanza, baada ya kufika stage fulani nikaomba malipo. Kwa hiyo hii miradi tunapokuwa tunaiendesha kwa mujibu wa kampuni inatakiwa ijiendeshe kulingana na fedha ambayo inakuwa naomba kwenye siku zijazo. Kwa hiyo kwenye upande nilipofika upande wa kupaua, sawa, kuna materials zingine ambazo nilikuwa nimeshaleta nimeshaendelea. Kwenye bati ndio ikawa imechelewa kwa zaidi ya miezi miwili. Na evidence
Tatizo ni la nani? Sisi mkataba wetu unasemaje?
of course kwa hapo ina maana tatizo ni kwa upande wangu mkandarasi.
Sasa sisi tunakuongezeaje mkataba kwa matatizo yako? Yaani hiyo ni excuse ya kumuongezea mkataba.
Kuongeza muda.
Ndio kuongeza mkataba, kwani kuongeza nini? Muda ni wa nini? Sio mkataba. Hilo ndio swala la kuongezea mkataba, muda wa mkataba.
Sababu anafanya kazi vizuri kwa anaongezea.
Nisikilize bwana. Kwani maana ya mkataba ni nini?
Makubaliano
Makubaliano. Na yanatakiwa yafanywe.
yatekelezwe.
Wewe usingetekeleza yeye angekufanyaje?
Angeweza kunipeleka hata mahakamani.
Wewe yeye hajatekeleza, wewe umemfanyaje?
Kwa sababu kuna room ya kuomba kuongezewa muda kwenye mkataba.
Nasema room ipo, lakini pale wamesema with reasons. Hiyo room iko open tu.
Ndio reasons hizo za kutoka nini bado bado.
Hiyo sio sababu. Angekwambia kesho atakuja atakwambia unajua nilikuwa nimelipia kule, yule niliyemlipa ameenda sikukuu chini. Ndio sababu nyingine.
Mkuu tumelichukua, maana kichelewesha zaidi ya hapo tutampiga penalty.
Si mimi sitaki kuchukua, nataka nijue kwa nini mmeruhusu mmemwongezea muda gani?
Imefika miezi miwili.
Kwa nini? Hiyo kitu ni jambo la hovyo, kwa sababu hatuwezi mkurugenzi kuwa tunaruhusu vitu vya namna hiyo. Sisi kwa upande wetu sisi tunalipa kama serikali fedha nyingi sana kulipa fidia za mikataba. Wakandarasi wakikosea sisi tunawabembeleza, pesa ipo, makubaliano tumefanya, tunaenda kuextend bila sababu. Hiyo sio sawa, tusifanye hivyo kabisa.
Sawa.
Na huu ndio uwe mkataba wa mwisho kuextend kwa sababu ambayo haina maana. Kuna sababu za msingi. Tumemlipa, malipo yamechelewa kusoma kwenye akaunti yake kwa zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, si ndio? Au sisi tumeprocess, mifumo imechelewa kufanya nini? Kutoa malipo. Au ameraise certificate, ametoa certificate ameleta, sisi tumeshindwa kuilipa kwa muda. Tunabeba liability pande zote mbili. Lakini yeye kila kitu sisi kiko intact. Kwa nini mnaruhusu? Hiyo sio sawa. Umeelewana? Sio sawa kabisa. Na hiyo ya miezi miwili kumuongezea pia ni kosa. Mnampa room ya kuendelea, atakaa miezi miwili amerelax, sisi tunataka huduma. Sawa?
Sawa.
Mkurugenzi, ukiletewa pesa, pesa sio raha kukaa nazo kwenye akaunti. Raha ni kuzitumia ziishe, lakini zifanye kazi iliyotakiwa kufanya, ili watu wabadilishiwe nini? Wabadilishiwe maisha. Umenielewa?
Elewa.
Mhandisi, umenielewa?
Imekuwa
Sitegemei tena kupita sehemu nyingine nione. Sawa? Na wewe bwana, fanya hii kazi, maliza. Hadithi ya bati zilichelewa. Kama bati zilichelewa, mbona hukufanya kazi nyingine? Hata zile za kupiga kuweka zile nani bomba na nini, na zilikuwa zinasubiria bati. Sasa kwa nini kuzifanya wakati huo ili kupunguza muda?
Zinaendelea sasa.
Kwa nini kufanya wakati huo? Kwa sababu wakati huo ungeufanya zingepunguza muda ambao unautumia sasa hivi. Kwa hiyo maana yake wewe ni mzembe. Sema ndio mimi mzembe.
Labda kama inakosekana hapa kuweka kwa attach, lakini ipo.
Mrudi hapa kesho mje mjiridhishe na hiyo barua na vitu vingine, alafu mtuletee ripoti, sawa? Sawa eh?